الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1439, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tulifikia babu الشفاعة. Babu الشفاعة. الشفاعة مصدر شفاعة، بمعنى ضم الشيء إلى مثله. شفاعة tukamana na neno shafaa, bimaana kuchukua kitu kukiongezea juu ya kingine mfano wake. Katika lugha ya Kiarabu shafaa bimaana dhamm ash-shay ila mithlihi. Taqulu shafa'tu ash-shay'a shaf'an, bimaana dhamamtuhu ila al-fard. Kwa kitu kikiingiza kwa kingine, kiko kimoja ukaongeza cha pili, katika lugha ya Kiarabu wasema shafaa. Wa shafaa fihi ay aanahu fi tahsil matlabihi mimman huwa indahu. Mtu akikuombea shafaa, bimaana akusaidia katika kupata unachokitaka kutoka kwa yule aliye nacho. Kwa mfano, kuna mtu ana jambo wewe walihitaji na wewe uko peke yako, ukamwambia mwenzako kuwa kwa sababu mtu fulani wewe akuheshimu, uko karibu na yeye, naomba zungumza naye kuhusu jambo fulani ambalo nalihitajia kwake. Ukamwambia twende. Alikuwa mmoja, mkao wangapi? Wawili. Ndiyo maana inayokusudiwa kuwa wewe ukienda kumuombea kile anachokihitaji, kisha ikawa ni sababu ya yeye kupata kile anachokihitaji. Kwa hivyo kumsaidia mtu katika kupata kile anachokitaka kutoka kwa yule aliye nacho ndiyo shafaa. Na munasaba wa huu mlango katika kitabu Tauhid, يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: مناسبة الباب لكتاب التوحيد أنه لما كان المشركون يبررون ما هم عليه من الشرك من دعاء الملائكة والأنبياء والأولياء، walivyokuwa washirikina ni wenye kusawazisha na kulifanya sawa lile walilonalo katika ushirikina, kuomba malaika, mitume na mawalii. Wayakuluna, kisha wao walikuwa wakisema, nahnu na'lamu annahum makhluqun walakinnahum lahum jahun 'inda Allah. Wasema sisi twajua hawa tunawaomba ni viumbe, lakini wanajaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wana cheo kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanahnu nuridu minhum an yashfa'u lana 'inda Allah, sisi tunachokitaka kutoka kwao ni kuwa watuombee shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana yale tunayoyataka tutayaomba kupitia kwa hawa. أراد المصنف رحمه الله تعالى بهذا الباب إقامة الحجج على أن ذلك هو عين الشرك الذي نهى الله عنه. Makusudio ya mwandishi rahimahullah katika huu mlango Ni kusimamisha hoja juu ya jambo hilo na kutaja kuwa hilo jambo analolifanya ndio ushirikina wenyewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameukataza. Wa abtala kulla wasilatin tuaddi ilayhi, na ndiyo ile shirki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amebatilisha kila njia inayowafikishia watu huko. Kwa hivyo huu mlango ameuweka al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala ili kuwasimamishia hoja wale wanaoomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa madai ya kuwa kile wanachokitaka kwao ni kuwa wawaombee shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana ni kama kusema sisi ni watu wapungufu, tuna dhambi nyingi, tuna makosa mingi, lakini hawa mitume na mawalii na malaika hawa ni viumbe ambao wako karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa vyeo vyao si sawa na sisi. Kwa hivyo tuwapitia kwao ili watufikishie sisi maombi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asitukatalie, ili asitukatalie tunaoyataka. Kitendo hiki chao walichokifanya, wakataka kukitengeneza na kukipamba na kukisawazisha kuwa basi hiki tunachokifanya si ushirikina. Al-Imam al-Mujaddid akaweka mlango huu na kuthibitisha kuwa hiyo ndiyo ile shirki waliokuwa wakifanya nani? Wakifanya kufaru Quraish, kwa kuwaomba wale wanaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dalili atakazozitaja. Qala rahimahullah wa qawli Allah ta'ala وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. Na waonye kwayo wanaoogopa kuwa watakusanywa kwa Mola wao mlezi siku ya Kiyama. Laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi', hali ya kuwa hawana mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Waandhir, al-indharu huwa al-i'lamu bimawdi'i al-makhafati wat-tahdhiru minha. Indhar Kiswahili wasema onyo, na kuonya ni kumtangazia mtu sehemu inayoogopesha na kumtahadharisha kutokamana na sehemu kama ile, usikaribia. Waandhir bihi ay bil Quran, na uwaonye kwa hii Quran. Alladhina yakhafun ay yakhshawun, wale wanaoogopa. An yuhsharu ay yujma'u wa yub'athu, kuwa watakusanywa na kufufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi'. Hii jumla fi mawdi'i nasbin ala alhal, ay hala kaunihim laysa lahum min dunihi waliyun wala shafi'. Watakapofufuliwa siku hiyo hali ya kuwa hawana mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Ay mutakhallina min kulli waliyin yansuruhum wa shafi'in yashfa'u lahum, siku hiyo ambayo watakuwa hawana yoyote katika wale ambao ni wasimamizi wanaowaitakidi ni wasimamizi wao atakayewanusuru wala muombezi atakayewaombea siku hiyo. والمعنى الإجمالي للآية يقول تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى أمwambia mtume wake صلى الله عليه وسلم، خوف بالقرآن الذين يخشون ربهم من أصحاب القلوب الواعية، وخفيشه waogopeshe kwa hii Quran wale wanaomuogopa Mola wao mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, katika watu walio na nyoyo ambazo ni zenye kufahamu. Alladhina yatadhakkaruna alwuqufa baina yaday rabbihim, wale wanaokumbuka Kusimama mbele ya Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala, mutakhallina an kulli qaribin yansuruhum wa wasitatin tashfa'u lahum 'indahu bighairi idhni, wakiwa hawana mlinzi ambaye ni wa karibu yao eti atawanusuru siku hiyo, wala hakuna wasita atakayewaombea shafaa siku hiyo pasi na idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. La'allahum yu'idduna al'uddata lidhalika fayamaluna fi hadhihi ad-dari 'amalan yunajjihim Allah bihi min 'adhabihi yawm al-qiyamah la'allahum yattaqun. Ni huenda wakajiandaa kisawasawa kwa siku hiyo, wakafanya amali kwa ajili ya nyumba hiyo ya akhira, amal ambayo itakuwa ni sababu ya kuwaokoa wao na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Kwa ni mtu ajiandae kuanzia hapa duniani, ajiandae kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wala asitegemee kuwa na fulani mimi ataniombea shafaa, wala na fulani ataniombea shafaa. Je, atapewa idhni kukuombea shafaa wewe au la? Hakuna anayeweza kuomba shafaa bila ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma la yamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Siku hiyo nafsi haitamilikia nafsi nyingine chochote. Na kuna kosa ambalo baadhi ya watu hulifanya anapotaka au katika miamala ya kidunia, akiulizwa una wasta, asema wasta wangu ni Allah. Na hili ni kosa kubwa sana, kubwa sana, lau kama angelikuwa mtu yafahamu anachokitamka. Yani kumaanisha Allah atamuomba yule akupe wewe. Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ndio wasta wako, huwa kazi ya wasta nini? Wasta niende akakuombea radhi kule, mkubalie kwa hisani zako, huyu ni mtu wangu, kijana ukadha, mkubalie basi. Kwa hivyo ni kama umemweka Allah subhanahu wa ta'ala katika hali kama hiyo, sallallahu alaihi wasallam. Na haya ni makosa makubwa sana katika baadhi yetu wanavyozungumza, kwa wasta wangu ni Allah mimi. Ni hapa hujaheshimu na hujamkadiria Allah subhanahu wa ta'ala haki ya kiwango chake, haki ya utukufu wake, ukasema wasta wangu ni Allah. Mtu akaona lile neno alilozungumza ni sawa tu, halina tatizo lolote. La, Allah subhanahu wa ta'ala hawi wasita kwa yoyote katika viumbe wake, bali analolitaka innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah haulizwi na analolifanya, afanya anachokitaka, kwa sababu hafanyi isipokuwa kwa hikma subhanahu wa ta'ala. Munasabatu al-ayati lilbab أن فيها الرد على المشركين الذين يدعون الأنبياء والصالحين يطلبون منهم الشفاعة. Munasaba wa hii aya kutajwa katika huu mlango, ndani yake mna kuwarudi washirikina wanaomba mitume na watu wema wakitaka kwa wao shafaa, wawaombee shafaa. Ma yustafadu min al-aya: أولا الرد على المشركين الذين يتقربون إلى الأنبياء والصالحين يطلبون منهم الشفاعة. Katika hii aya tupata faida ya kwanza, kuwarudi washirikina wanaojikaribisha kwa mitume na watu wema wakitaka kwa wao shafaa, wawaomba shafaa. Thania, مشروعية الوعظ والتذكير بيوم القيامة. Pia katika hii aya kuna himizo na amri ya kuwapa watu mawaidha na kuwakumbusha siku ya kiyama.
Siku atakayorudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi Allah subhanahu wa ta'ala mawaidha haya huyataja katika kitabu chake kuwakumbusha watu ile siku watakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mara nyingi akitaja maasi huwakumbusha watu kuhusu hili jambo. Kwa mfano, wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Kisha Allah akasema, ole wao wenye kupunja watu katika mizani. Ole wao. Wao wakichukua mizani yao kwa watu waichukua kamili, lakini wakiwapimia wenzao wapunja katika mizani. Ole wao watu hao. Na wengi walioje la katharahumullah katika asri tunaoishi. Kuna watu werevu wana njia mbalimbali ambazo zitumia katika kupunja mizani. Na haya nafikiria mwayafahamu. Akajiona mtu ni mwerevu na kile anachokifanya pengine kitamuongezea riziki yake, ndio anavyofikiria yeye. Allah subhanahu wa ta'ala sema, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, je, hawadhani hao kuwa iko siku watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Liyawmin adhim, katika siku kubwa, adhimu jiddan. Yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama kwa ajili ya Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala aje kuwahukumu. Tizama namna anavyoleta vitisho Allah subhanahu wa ta'ala ili watu waogope kwa kuwakumbusha siku hiyo. Kwa kuna mawaidha na kuwakumbusha watu siku watakaporejea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, anna almu'minina hum alladhina yantafi'una bilmaw'idha, ingawa wanaonufaika na mawaidha ni waumini peke yao. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, waumini wa kikweli kweli peke yao ndio watanufaika na mawaidha. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, sababu waamini kuwa watakusanywa na kufufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio waonye. Ama ikiwa si waumini, basi hata mawaidha ukawapa hawezi kuyakubali, kwa sababu tangu na hapo hawaamini. Kwa mfano kama siku ya kiyama watafufuliwa. Kwa hiyo mtishia mtu ambaye hataki kukubali kuwa siku ya kiyama atafufuliwa, huyo hawezi kuwa utamuonya akakubali akawaidhika. Wanaokubali mawaidha ni wale wanaomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, waumini. Qala wa qawlihi ta'ala qul lillahi ash-shafa'atu jami'a, sema uombezi wote uko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anayemiliki shafaa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ukiitaka shafaa ya mtu yoyote, ukiitaka shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni umuombe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, mjalie mtume wako sallallahu alaihi wasallam aniombee mimi shafaa, wala si kinyume. Ya Rasulullah, niombee shafaa. Qul lillahi shafa'atu jami'a, si ya yoyote yule. Uombezi wote na shafaa yote ni ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa qawlihi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ni nani huyo awezaye kuombea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala bila ya idhni yake? Hakuna anayeweza kusimama mbele ya Allah aombee yoyote shafaa bila idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika ile shafaa kubwa ambayo itawagusa walimwengu wote atakayowaombea, hata iomba mpaka apewe ruhusa na idhni na Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa atapomoka amsujudie Allah subhanahu wa ta'ala, kisha amsifu kwa sifa ambazo Allah atamfungulia siku hiyo. Qala alayhi salatu wassalam, fayuqalu li irfa' ra'sak wasal tu'ta washfa' tushaffa'. Baada ya nini?
Baada ya idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akimpa idhni, hapo ndiyo Mtume SAW sallama atawaombea shafaa. Ama kabla ya hapo hakuna yoyote anayeweza kumwombea shafaa yoyote yule siku hiyo isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qul lillahi shafa'atu ay hiya milkun lillah, anayemiliki shafaa ni Allah. Falaysa liman tatlubunaha minhum shay'un minha, hao mnaowaomba hiyo shafaa hakuna anayemiliki. Jami'an ni hal muakkida, jami'an ni hal mansubun ala alhal, kutilia mkazo kuwa shafaa yote hakuna yoyote ambayo miliki shafaa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika aya ya suratul Baqara, ayatul Kursi, man dha alladhi ay la ahada, hakuna yoyote yule yashfa'u indahu illa biidhnihi lahu fiha, anayeweza kumwombea yoyote yule shafaa isipokuwa kwa Allah kumpa idhni ya hilo. Fala ahada yatakallamu bishafa'atin wala ghayriha illa idha adhina Allah ta'ala lahu fil kalam, hakuna yoyote siku hiyo ataizungumzia shafaa wala chochote kile isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala atakapompa idhni. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamun illa man adhina lahu ar-rahman, mpaka malaika wakubwa Jibril na malaika wengineo hawatazungumza chochote siku hiyo, illa man adhina lahu ar-rahman, mpaka idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akitoa idhni mtu atazungumza. Waqala sawaba, na atakachokizungumza kiwe ni cha sawa, kimenyoka. Na Allah hakubali kuombewa shafaa mushrik, yule asiyekuwa mtu wa tauhid. Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, siku hiyo washirikina haitawafaa shafaa ya wenye kuwaombea shafaa. Kwa hivyo ni lazima pia anayeombewa shafaa awe ni yule ambaye Allah atamridhia. Wala yashfa'una illa liman irtada. Yawma idhin la tanfa'u ash-shafa'a illa man adhina lahu ar-rahmanu wa radiya lahu qawla, mpaka idhni ya Allah. Na anayeombewa shafaa pia mpaka awe amemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid. Ama mushrik la, hata akaombewa shafaa haimfai chochote siku ya Kiyama. والمعنى الإجمالي للآيتين، يقول الشيخ الفوزان: يأمر الله نبيه أن يقول للذين يتعلقون على الأولياء والصالحين يطلبون منهم الشفاعة. Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam awaambie wale ambao wamefungamana na mawalii na watu wema wataka kutoka kwao shafaa. Laysa liman tad'unahum min ash-shafa'ati shay, au mnawaomba hawamiliki chochote katika shafaa. Inma hiya kulluha milkun lillah la yastati'u ahadun shafa'atan li ahadin illa bi'idhnihi. Shafaa yote ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote anayeweza kumwombea shafaa mwingine isipokuwa kwa idhini yake. Sasa wewe unapokwenda kumwomba maiti akuombee shafaa, wewe si ni mwongo, wajuaje amepewa idhini ama hajapewa? Allah amempa idhini yule kukuombea shafaa, hata umwambie niombee shafaa. Fala ahada yamliku an yatakallama yawm alqiyamati illa idha adhina Allah subhanahu wa ta'ala lahu fil kalam. Hakuna yoyote anayemiliki kuzungumza siku ya Kiyama isipokuwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atampa idhni kuzungumza siku hiyo. Munasabatul ayataini lilbab, munasaba kutajwa hizi aya mbili katika mlango huu, anna fihim ar-radd ala al-mushrikin alladhina ittakhadhu ash-shufa'aa min duni Allah min al-malaika wal-anbiya wal-asnam al-musawwarati ala suwar as-salihin.
Yadhunnuna annahum yamlikuna min ash-shafa'ati shay'a fayastati'una an yashfa'u 'inda Allah subhanahu wa ta'ala bighairi idhnihi. Katika hizi aya mbili mnakuwarudi washirikina ambao wamechukulia waombezi pasi na Allah subhanahu wa ta'ala katika malaika na mitume na masanamu yaliyotengenezwa katika sura ya watu wema, wakidhania kuwa wamiliki shafaa au wamiliki sehemu katika shafaa, waweza kwenda kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala bila ya idhni yake. Hii aya au hizi aya mbili za warudi watu hao. Ma yustafadu min al-ayatayn الرد على المشركين الذين يطلبون الشفاعة من المخلوقين. Faida ya kwanza ni kuwarudi washirikina wanaoiomba shafaa kutoka kwa viumbe wenzao. Kaenda makaburini kaomba shafaa, mimi nataka jambo fulani bwana, naomba uniombee huko mpate na mimi. Kisha akiambia wewe omba maiti, mimi si muombe, mimi nataka shafaa tu, yani kwa lile langu ninalolitaka aniombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha watu wa ajabu sana, kwa nini wafanye hivyo? Kwani waweza kufika kwa mfalme bila kupitia wasta? Sema hivyo, wakamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe, wakamfananisha Allah na viumbe, viumbe ambavyo aweza kuja rafiki yake yule mfalme akamwambia yule, naomba umfanyie jambo fulani, kwa kumuonea haya, pamoja na kuwa lile jambo hataki kulifanya, ambaye basi tamfanyia kwa kumuonea haya yule. Sasa wewe wamfananisha huyu kiumbe ambaye ana upungufu na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah aliyekuambia wewe wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah yuko karibu na wewe, akuona, akusikia, muombe Allah atakukubalia maombi yako subhanahu wa ta'ala. Hakuna wasita katika kuomba dua baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwenda kuomba maiti, hakuna tofauti na yule anayeomba sanamu akataka ile sura ya yule sanamu ambao ni mtu mwema. Makusudio ni kumwomba mtu mwema ambaye sura yake iko kwenye lile sanamu, awe atamwombea shafaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, anna ash-shafa'ata milkun lillahi wahdahu fayajibu talabuha minhu wahdahu. Shafaa ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa hivyo ni wajibu unapoiomba uiombe kwake yeye peke yake. ثالثا بيان عظمة الله وكبريائه وخضوع جميع الخلق لسلطانه، kubainisha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na kibri chake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kibri ni katika sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa waja wote siku hiyo watanyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na watanyenyekea chini ya ufalme wake subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, في الآية الثانية إثبات الشفاعة لمن أذن الله له بها. Katika aya pili, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, kuna kuthibitisha shafaa kwa yule ambaye atapewa idhni na Allah subhanahu wa ta'ala. Akipewa idhni atakuombea shafaa, ama bila ya idhni ya Allah hawezi yoyote kumwombea shafaa mwingine isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.